Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Madini na viongozi wote ambao mmetambulishwa, itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, la kwanza, mkoa wa Dar es Salaam tunao furaha kubwa ya kuwa mwenyeji wa tukio hili la utiaji saini ya mikataba na makampuni ya uchimbaji wa madini, lakini wakaribishe wote katika mkoa wa Dar es Salaam, wote mliotoka maeneo mbalimbali. Mkoa wetu ni salama na kama ambavyo MC amesema tunaendelea kuupendezesha. Mheshimiwa Rais, tarehe 25 mwezi wa 10 mkoa wa Dar es Salaam tulikutana na wachimbaji wa madini wa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam na wanunuzi wa madini, na niliwatembelea katika soko lao kubwa la madini hapa Dar es Salaam. Katika risala yao walinipa salamu zifuatazo. La kwanza, wanakupongeza sana kwa uamuzi wako na usimamizi wako wa uanzishwaji wa masoko ya madini katika mikoa yetu. Na katika hilo wamesema mambo matatu. La kwanza, kumekuwa na uwazi wa biashara ya madini, kwamba watu wanakutana wapi, muuzaji na mnunuzi. Na hata la leo hili ni swala la uwazi la kusaini mikataba. Tunakupongeza sana. Jambo la pili, tuliona soko lao, na kwa utaratibu wa kuwa na masoko ya madini, wao wenyewe wamekiri kwamba mapato ya serikali yameongezeka na wao wanaona fahari kuchangia pato la taifa kwa kulipa kodi. La tatu, wamesema kwamba kwa uanzishwaji wa masoko haya tayari umeweza kudhibiti utapeli wa madini, kwa sababu katika miaka iliyopita na hapa Dar es Salaam ndo watu walikuwa wanalizwa, baada ya kuuziwa dhahabu unauziwa chupa. Kwa hiyo utaratibu huu wa masoko umeenda kudhibiti kabisa utapeli wa madini. Kwa hiyo hilo nalo wamekupongeza sana. Na kwa sababu makao makuu sasa yako Dodoma, Dar es Salaam inabaki kuwa mkoa ambao ni mkubwa kwa kibiashara. Maombi yao ni kwamba soko la kimataifa la madini liwe Dar es Salaam. Na kwa maana hiyo waliniambia, haya sio maneno yangu, kwamba Dar es Salaam ndo iwe Dubai. Yaani Dubai kama ilivyo Dubai wanakouza madini, Dubai ya Tanzania iwe mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi niliwakubalia kwa maana ya maandalizi, ndio maana unaona safisha, pendezesha Dar es Salaam. Na leo pia kwa jitihada zako tayari Waziri Lukuvi tarehe 16 ananikabidhi master plan ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo safari ya Dubai imeshaanza. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais, mengine walinipa changamoto, lakini kwa sababu wako hapa nisipolisema, naomba tu ulipokee, na nishaongea na waziri naye nimemweleza pale kwenye soko lao wanaongeza thamani ya madini, na kwa maana hiyo utaratibu uliotolewa wa ununuzi wa Tanzanite kwamba pale pale paongezwe thamani. Kwa hiyo wa Dar es Salaam walikuwa wanaomba waangaliwe na wapewe utaratibu mzuri ambao wanaweza wakanunua kule na wakaongeza thamani hapa Dar es Salaam.
Haya waliniambia niweze kuyafikisha. Mwisho nikushukuru sana, na wameahidi kushirikiana na serikali yako kwa sababu mazingira mazuri wanaofanya nao kazi umeyaweka na kuyasimamia wewe mwenyewe. Tunakushukuru sana, asante sana.